Kipara, hata mimi mwenyewe naumia. Naumia vile vile kurudia tena kuitwa mimi mama Kipara. Jina lilikuwa linaanza kunitoka lakini.
Muuza maji, muuza maji maji.
Kama ahadi nilikupa, senti senti uhakika, ila ukujali ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha, kama asali niongeze.
Kamula hii. Kamula sasa.
Ushaniharibia siku.
Sasa nje ukamule.
Sasa hii unanipa ni ya nini? Unanipa nikasuke? Unanipa nikanunue kitunguu au ninunue mafuta?
Sasa hiyo si nje unafanya mpango nelo tupate kula.
Hii buku hii. Na nimekwambia nataka mchele, nataka kuku na viungo, unanipa hii buku, si ndio?
Mka wangu nisikilize kwanza. Unajua mnapihisi ng'andi humu mke na mume nje munakuwa mwili huwa mmoja. Kwa hiyo wako na nangu nje mwili mmoja. Kwa hiyo kinachitakiwa ni kusaidiana. Nangu napi kusaidia wako na wako napi nisaidie nangu. Umeelewa? Sasa hii hela hii nje ufanye mpango uongeze upate vitu tupate kula nelo.
Sasa mimi ya kuongezea naitoa wapi Makonde, na unajua kabisa sina kazi, sina biashara, sina kibarua. Unanipa mimi buku naongezea wapi? Na uko mtaani kote tuna madeni. Haya sasa hii buku nikalipa deni la jana au nifanyie nini?
Kumbe jana tunadaiwa eh?
Na sio jana tu.
Sasa fanya hivi, umesikia? Naenda kakope uongeze na deni la jana lile. Alafu mimi nikirudi huku nje nitakuja kulipa.
Afu wewe ninavyokuchekea chekea na kuona kabisa unanipanda kichwani. Yaani nakuona kabisa ukinipa kesi.
Wanga wabaya hao. Kiwa nacho watakuloga wanga. Ukiwa una watakuloga wanga. Wanga wabaya hao. Wanga wabaya hao.
We dawa yao. Hivi wewe una matatizo gani mdogo wangu? Kwa hiyo nyimbo zimeisha duniani. Mwimbo ni huo huo tu, eh? Masaa kibao yote unaimba yeye wanga wabaya. Haya, unaweza ukaniambia mwanga nani humu ndani?
Kwani dada, mimi ninavyoimba nyimbo yangu wewe inakuhusu nini? Au wewe kinakuuma nini? Ah, ngoja nibadilishe nyimbo. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, wanga wote kaza mwendo tuione njia ile.
We dawa yao. We bundi eh? Mimi naona nimeleta uchulo humu ndani. Kwa nini unakuwa na matatizo kama hayo? Eh?
Najiona nikiwa nimevaa nguo za orange kwa kesi kukuua wewe. Wewe mimi nitakuua wewe. Nitakuua Makonde wewe. Mimi sio kuniachia buku wewe, mimi mwanafunzi. Hii buku naenda kununua nini? Naenda kununua nini bongo shiti au? Unanipa mimi buku ya nini wewe? Mimi mtoto mdogo. Ujue jiheshimu, umesikia wewe mwanaume wewe? Nakuvumilia sana ila sana naona unataka kunipanda kichwani. Hii buku mimi nanunua nini? Hebu sema kwanza wewe kama wewe. Hii mimi nanunua nini? Hebu niambie, nishauri.
Mimi nikirudi tu ninakuja kulipa. Kwa sababu gani? Njami nipige simu nsela hapa. Nikuchi kwamba bwana Somo, uje hapa haraka haraka. Kuna ajali imetokea karibu na ofisi yetu pale. Tunapihuza majeneza pale. Njami niambie kwamba kuna watu wamegongana pale. Kwa hiyo inaonekana kuna mmoja anataka kufa pale. Naweza nikahuza jeneza hata moja, kwanza ninachelewa, ngoja kwanza niwahi.
Wewe!
Kaka bwana.
Wewe! Jamani mimi unamchinja Christmas wewe mbwa wewe. Na usirudi humu ndani fala wewe. Na ukirudi utakuta kila kitu kwa aibu yako. Yaani unaniachia mimi buku. Ajali ajali majeneza yenyewe kwa safari utajuzia mwenye jeneza. Uso haya hujui vibaya wewe jamani. Wote mnaolewa mko hivi hivi au mie tu? Eh, Mungu nimekukosea nini kunipa baraka kama hili mimi jamani? Bora ungenipa zigo la kichwa ningetembea nalo kuliko mume kama huyu. Bora ningekufa mjane, bora ningekufa single mimi nikafufuka na mbwa kuliko mume kama huyu. Nimechoka. Hii buku mimi ya nini? Lakini naitaka.
Unajua kabisa juzi tu hapa tumepitwa na matatizo. Bado wewe unaimba nyimbo zako za ajabu ajabu. Kwa nini lakini? Alafu kumbuka mimi ni dada yako wa kwanza kuzaliwa kwa mama yako. Wewe unafikiri ningemuua mama yako ungetoka wewe?
Sasa kwa nini nikikuelekeza kitu hutaki kunielewa? Dawa yao utakuwa dawa yangu. Nimeshakwambia. Sitaki upuuzi wako unaoniletea huo.
Ujue dada wewe unagugu sana. Yaani wewe unagugu mpaka unakera. Mgonjwa wa ukimwi ana afadhali. Na hivyo sasa ulivyokuwa umezeeka, yani unapoongea unapochukia, sura inazidi kujikunja kama ngozi ya futi. Mashavu yamekushuka kama balanguru. Una shida gani dada yangu wewe jamani? Ah, sasa sijui wewe unataka nifanye nini? Ah, njoo basi wewe nikusugue magaga. Maana una magaga hapa mpaka anachana neti.
Kelele bwana. Shetani. Huyu mtoto huyu atanipa kesi huyu. Wewe tutakuja kugawana majengo nakwambia. Tatizo mama alikulea vibaya wewe. Kukulendekeza tu mwe. Sasa angalia. Mungu wangu, mimi nitakunyoosha wewe. Nimejipalia mkaa mwenyewe, nimekuwa pweza, nimejipalia mkaa mimi mwenyewe.
We mpuzi, unafanya nini hapa?
Naogelea.
Kumbe dharau eh? Kwa nini umeondoka nyumbani bila kupika chakula? Ulitegemea mimi nakula wapi?
We shenzi nini? Yaani unatoka huko na miguu yako kama Dulla Makabila, unakuja kunipigia kelele kwenye biashara yangu. Unakuja kudai chakula wewe kama nani? Umeniachia matumizi mimi.
Kidawa, umefikia hatua ya kuniambia mimi shenzi. Ina maana mimi kukuruhusu kufanya kazi yako ndio inakufanya na kukupa kiburi mpaka unaniona mimi mjinga, si ndio? Naomba unipe jibu moja. Unaenda kupika au uende kupika nijiamulie mambo?
Kupika siendi. Na sio kupika tu. Yaani hutakuja kula chakula ninachokinunua mimi.
Naona wewe nyumbani kwenu hujafunzwa. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na ulimwengu wenyewe ndo sisi. Mimi ni mwanaume wako. Ni lazima uniheshimu kama mwanaume. Kujibizana na mimi yani unavuka mipaka. Nitakufundisha adabu.
Oh, kumbe naye ni mwanaume. We mwanaume au shula kiuno wewe? Sikia nikwambie wewe, mwanaume mwenye koma kubwa kama uso wa dunia, usije ukarudia hicho kitendo unachotaka kwenda kukifanya. Nadhani unanijua vizuri. Nitakuja nikudhalilishe hapa mbele za watu. Muone kwanza mabega yake yalivyoenda juu kama mumu wa TB. Naomba uondoke kwenye biashara yangu kama sijafanya kitu kibaya sasa hivi toka.
La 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 la. Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji.
Nakuja.
Karibu, nikusaidie nini?
Za saizi.
Salama.
Familia kina Aisa nimeikuta.
Familia ya kina Isa mlishahama hapa. Imehamia huko kwenye nyumba yao mpya.
Samahani dada, naomba unielekeze huko alipohamia.
Hilo lipo nje ya uwezo wangu. Sijui walipohamia.
Yaani dada, ungejua hichi ninachotaka kwenda kuambia familia ya kina Aisa kina umuhimu kiasi gani, ungenipeleka sasa hivi.
Hivi we kaka, kwa nini hunielewi? Nimeshakwambia liko nje ya uwezo wangu. Tusitaki kuharibiana siku hapa.
Dada,
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujari, ukaona bora upote, penzi zina linatisha.
Kipara mwanangu, ndio kwanza leo tuna siku ya pili, bado siku hizi. Kwa hiyo nakuomba sana sana mwanangu, kaza. Yaani kaza kaza kabisa.
Odo, sio rahisi kama unavyofikiria. Kuna muda kinafsi kinakuja kabisa za kumjibu mama. Kama jana amekuja hapa jioni ananiambia buju buju, nikataka kumjibu buju. Kuna time no confidence for me.
Sasa wewe unataka kuharibu. Naomba kaza mwanangu, si mtoto wa kiume.
Kwa nini ulegeze? Na kuaminia Kipara. Kama kweli unamtaka mtoto wako arudi. Kwa hili mimi naomba tutoboe.
Kwa hiyo mama mdogo, mimi sawa. Mimi nitajitahidi, nitakaza. Siku 7 hizo nitatoboa. Je, una uhakika kweli nikitoboa mtoto wangu mimi atarudi?
Wanakwambia hivi, uongo wa mganga nafuu kwa mgonjwa. Kwa hiyo wewe subiri tupate majibu. Shida nini?
Sawa, mimi nitajaribu kuendelea kujikaza hivyo hivyo. Nitajaribu.
Ah, baba huyo. Mwanangu huyo abuju buju. Ajigijigijigiji. Ai jamani, leo kanitabasamalia. Eh? Basi sio mwanangu. Wewe. Wewe dawa yao. Hebu niambie kwanza. Hapa chini ya kapeti kuna nini wewe na mwanangu? Eh? Sinaongea na wewe. Kuna nini hapa mnanificha? Maana mimi sijafika. Nimefika pale mlangoni na kuoneni hapa mnatokota kama boga yako jikoni. Leo nimeweka kikalio changu hapa, mwanangu haongei. Mtoto kapoteza na kauli apoteze. Hebu niambieni kuna nini mnanificha?
Huda!
Eh? Ah, we nawe sasa ungeniambia tu mwanangu kama unataka kwenda Sabasaba. Nini?
Kipara, kwanza kuharibu mambo. Hebu funika kombe mwanadamu apite.
We dawa yao. Wewe. Vipi kuhusu nini? Na hiyo funika kombe mwanadamu apite ndio maana yake nini? Ina maana wewe unataka kunizunguka mimi mbuyu, si ndio eh? Kiangalia hichi kichwa. Kichwa hichi kimetangulia kuota jua dada. Sawa? Ninaelewa kila kitu kwa taarifa yako. Hichi kichwa kimekuwa kabla mama yako hajashika mimba yako wewe. Hichi kichwa kiko duniani, kina tafakari.
Dada, wewe uelewi tu. Huyu kufanya hivi kwamba kuna suruali yake anataka nimfulie, nikampe ile ambayo inaobana mpaka anavua na prize.
Wewe acha upuuzi wewe. Kipara, niambie mwanangu, kuna nini hapa katikati hapa? Eh? Kipara. Wewe. Hebu niambie ukweli. Niambie kuna nini wewe na Kipara?
Dada, kwani Kipara mtoto wa nani? Na mimi si mtoto wangu? Wa kwako si wa kwangu mimi? Tambua dada, Kipara nimemlea toka akiwa hivi.
Mtoto wako eh? Mtoto wangu mimi, mtoto wako wewe. Una uhakika nalo unalolisema? Je, mimi ningekosa kuzaa ongelea bunzi? Wewe una akili timamu wewe? Wewe ulibeba mkononi, mimi nilibeba tumboni. Sijui unanielewa? Unajua nilipata tabu gani kwenye mimba ya mwanangu Kipara? Au unajua nilipata uchungu kiasi gani nilivyoingia leba? Unajua mateso niliyopata wewe, nilizazaaje? Kuna nini kinaendelea wewe na mwanangu wewe? Wewe. Dawa yao. Wewe dawa yao wewe.
Mwangu kipenzi, kuwa makini na wanaume wa chuo, maana ni waongo. Watakuharibia maisha yako, watakukimbia.
Sawa dada, nimekuelewa, nitalizingatia hilo.
Kama umenielewa, itakuwa vizuri sana kwangu mimi na utanifurahisha.
Queen. Queen mdogo wangu. Wewe.
Dada samahani, nilikuwa mbali sana kimawazo.
Kimawazo? Mawazo gani hayo mdogo wangu?
Unajua kila panapokucha dada Haitham anitoke akilini mwangu.
Najua unafikiria sana dada yako Haitham. Na sio wewe tu, hata mimi nafikiria. Na nikwambie, nimetumia kila njia ya kumtafuta ila sijafanikiwa kumpata. Nina imani ipo siku atarudi, tutaishi kwa upendo kama zamani.
Dada, acha niende nikamsikilize nani anagonga.
Hapana, wewe pumzika, acha mimi nikamsikilize.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa.